Mtazamaji wa KKKT Online, Mbezi Beach Online TV, tunakukaribisha tena kwenye kipindi kizuri cha vijana ambacho tumekuwa nacho siku nyingine kama ya leo. Kwenye kipindi kilichopita tulikuwa na mada nzuri sana ambayo tulikuwa tunajadili hapa namna gani ambavyo kijana anaweza kuukomboa wakati na kutumia fursa kwenye mazingira ambayo yanamzunguka kujitengenezea kipato. Na leo tutaendelea na hii mada kwa sehemu kubwa, na lakini pia tutakuwa na wageni hapa ambao ninakuwa nikishirikiana nao katika kujadili hii mada. Na leo nikukaribishe sana hapa kwenye hichi kipindi, uwe pamoja na sisi kama kawaida. Ni kuombe na kukushauri kwamba usiache kutoa comment yako hapo kwenye kipindi chetu ili tuweze kukujibu kama una swali au kama una pendekezo lolote, tutalifanyia kazi kulingana jinsi ambavyo utakuwa unatupa comment yako. Leo niko na wageni hapa ambao ninashirikiana nao. Ninaye Mr. Gonza, yeye tutakuwa tunashirikiana naye. Karibu sana Mr. Gonza kwenye kipindi leo.
Asante.
Pia ninaye Mise, kaka Mise, karibu sana kwenye hiki kipindi cha leo, tutakuwa tunashirikiana naye. Karibu sana Mr. Mise.
Asante. Bwana asifiwe.
Na pia tunaye dada Evelyn. Dada Evelyn, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, mimi ni Meshak, nikukaribishe tena na niko na jopo hili la wazungumzaji wangu hapa ambao kwa kweli ni hazina na wana mambo mengi sana ambao watashare na sisi kama kijana au kama mtu mwingine ambaye anatufuatilia namna gani ambavyo anaweza akakomboa wakati wake, lakini pia akatumia mazingira ambayo anayaishi kutumia zile fursa na kutengeneza kipato kizuri. Mr. Gonza, karibu na utueleze fursa ambazo unaziona na jinsi gani kijana anaweza akazitumia kutengeneza kipato. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru kwa mada hii. Kwa jina mimi naitwa John Gonza, ni msharika wa Mbezi Beach. Kutokana na mada tulionayo na jinsi ya vijana kuona fursa na kukomboa wakati. Kwanza kabisa ili kijana aweze kuwa na maono na kuona hizo fursa, ni lazima cha msingi kabisa awe mcha Mungu. Ndipo atakapo connect zile ndoto zake pamoja na yale anayoona katika uhalisia. Awe mcha Mungu. Akisha kuwa mcha Mungu, basi ataona zile fursa kwa jicho la tatu. Na Mungu atamuonyesha zile fursa zilizopo na zilizomzunguka ambazo yamkini watu wengine wanaweza wasizione kwa namna yeye atakavyoziona. Lakini akishaziona zile fursa na kuona njia ya kupita, basi aisimamie yale ndiyo maono yake, aweze kuyasimamia na kuyaishi yale maono yake. Sasa tatizo kubwa linakuja kwamba vijana wengi tunayo maono ama tunazo ndoto au wanazo ndoto nyingi sana, lakini hawawezi kuziishi, hawawezi kutembea katika zile ndoto. Wanachohisi ni kwamba wanahitaji au ndoto zao, kwa sababu Mungu anapokuonyesha ndoto yako mara nyingi hukuonyesha mwisho. Anakuonyesha una kiwanda, anakuonyesha unapaswa kuanzisha biashara ya kuuza maziwa, biashara ya kutengeneza sabuni, lakini amekuonyesha unapitaje hapa, akuonyeshi. Sasa vijana wengi wanapoona kule mwisho, wanachokimbilia ni kuanza kutafuta mtaji wa kule mwisho, lakini ile aliyoonyeshwa ni kikubwa, kwa hiyo anaanza kutafuta mtaji wa kile kikubwa, ndipo tunapokwama na ule mtaji kuja kuupata ni ngumu.
Kile.
Kwa hiyo ninachotaka kusema, ukishaona yale maono, tafuta ulicho nacho katika yale mazingira cha kuanza nacho katika yale maono, hata kama ni kidogo namna gani. Ndiyo maana kwenye Biblia Yesu alisema ukiwa na imani hata ndogo kama chembe ya haradali, utawaambia ung'oka, utang'oka. Kwa kinachotakiwa ni kile ulichonacho, hata kama ni kidogo cha namna gani.
Anza na hicho. Tunajua, tunaona wafanyabiashara wakubwa wenye fedha nyingi sasa hivi, utasikia huyu alianza anashona viatu, huyu alianza anauza mikate, huyu alianza alikataliwa kupata ajira, lakini aliangalia kile kidogo alicho nacho ndicho akaanza nacho. Mazingira aliyo nayo pale yanayomzunguka yanamruhusu kuanza hiki. Wengi wanaanza na mabanda ya uani au zile wanaita car garage, yale sehemu ya kupaki magari, anatenga ndiyo anayoanza nayo, ndipo anapoanzia, ndio mtaji wake wa kuanza. Lakini ukisema kwamba kwa sababu mimi nimeonyeshwa napaswa kuanza kiwanda kikubwa, kwa hiyo nitafute mtaji mkubwa, hautoanza.
Au nikakope.
Au nikakope, hautoanza. Na uwezi ukaanza biashara kwa kuanza kukopa. Unaanza kwa sababu wakopaji wanakuja, una nini? Wewe una nini unachotaka kuanza nacho? Kwa hicho ndicho unachoanza nacho. Lakini pili, je, kile unachoanza nacho waliokuzunguka wako katika kukusapoti kile unachoanza nacho? Lazima utafute marafiki au watu wa kukuzunguka wa kukusapoti katika kile unachoanza nacho. Sasa ukikaa na watu ambao hawana uwezo wa kukusapoti katika hicho, obvious mtakachokuwa mnaongelea ni wewe kukukatisha tamaa katika zile ndoto zako. Ndio maana wanakuambia ukifanya urafiki na tembo ni lazima mlango wako uwe mkubwa. Sasa kama mlango wako ni mdogo na unataka kuwa rafiki na tembo,
Na tembo. Kwa maana nyingine, kama wewe ni sisimizi huwezi ukawa rafiki na tembo.
ataingiaje kwako?
Okay. Umezungumza kitu kizuri sana cha kwamba kama wale wanaokuzunguka hawana uwezo wa kukusupport, ina maana wale ambao wanakuzunguka ni watu wako wa kwanza wa kuweza kuwauzia. Kwa maana kwamba kwa mfano ni bidhaa unazalisha, wale wanaokuzunguka wawe wanapata, yani wawe watu wa kwanza kabisa kununua hicho kitu. Kwa maana nyingine wanataka kusema.
Kwa maana hiyo, lakini kwa maana ya maongezi yako na wao yanahusiana nini?
Okay.
Kwa sababu wewe una maono ya kuanzisha biashara fulani. Kwa ndicho unachopaswa kuwa unazungumzia na wale unaokutana nao wa kusapoti katika hayo mazungumzo. Lakini sasa kama unataka kuanzisha biashara au unataka kuanzisha kitu fulani ambacho umekiona ni fursa, lakini unaokutana nao mnazungumzia kwenda club, mnazungumzia kwenda beach, mnazungumzia kufanya kile, hautotimiza hizo ndoto zako.
Okay.
Lakini kingine ni vijana, ile niliyosema mwanzo, kuanza kuwa waoga kwamba wanatafuta mtaji mkubwa. Ninachoweza kuuliza swali, mama mjamzito hawezi kuanza kuwa muoga namna ya kupata maziwa ya kumnyonyesha mtoto kabla hajajifungua. Akijifungua maziwa yasipotoka, basi aanze kujiuliza nifanye nini ili maziwa nipate mtoto anyonye. Huwezi ukaanza kuwa na mashaka ya hela utaipata wapi ya kununua mafuta ya gari kabla hujanunua gari.
Gari ya.
Ukianza kuwaza hivyo utonunua gari. Kwa hiyo unapaswa kununua gari kwanza, hayo mafuta yatakuja baadaye. Kama nitapata changamoto nitajua namna ya kupita. Na siku zote huwa nawauliza watu wanaoanza kujenga nyumba zao, wanapojenga utasikia ndani ya nyumba tutajibana, tutakuwa tunakula dagaa tupu, hatutafanya hiki ili watimize ujenzi. Lakini wakishaanza ujenzi utaona nyama wanakula. Lakini baada ya ujenzi waulize ile saving iko wapi ili tuendelee kusave, hutoipata. Kwa ni Mungu, kwa sababu umekwisha kuwa na imani hiyo na umeanza, Mungu anajua namna ya kukupitisha pale na namna ya kuona fursa nyingine za kuweza kukufanya upite kwa usahihi na salama uende sehemu nyingine. Kwa vijana, akishaona yale maono yake ayasimamie, atafute watu wa kuwa naye karibu ambao watamsapoti katika lile, lakini aanze na mazingira aliyokuwa nayo yeye yatakayomwezesha kuanza kile kwa taratibu.
Tunashukuru sana kwa kusikia hivyo. Labda kwako Evelyn, unazungumziaje juu ya hili jambo?
Asante sana. Kwenye hii mada yetu, kwanza kabisa kabla sijaendelea, ningependa kuchangia kitu kimoja ambacho ameongea Mr. Gonza kwenye swala la maono. Vijana wengi sasa hivi, Mungu sio kwamba hatupi maono sisi tunatakiwa kufanya nini. Tunapewa, lakini hatuna maarifa ya kuyatambua kwamba ni maono haya kwa ajili yangu na kwa ajili ya kitu hiki ambacho kinaweza kuja kunisaidia baadaye.
Au hatuna ujasiri.
Hatuna ujasiri huo. Na sio tu ujasiri, ni kwamba Mungu anaongea na sisi, unaweza ukakaa ukawa unasali na ukapata maono, au unaweza ukawa umelala katika ndoto ukapata maono yako. Lakini sisi vijana kwa sasa hivi wengi wetu hatuelewi nini Mungu anamaanisha kwetu. Kwa hiyo ningependa kwanza kushauri kwa hapo vijana tusimame imara kwa Mungu. Unaposhika neno lake, unaposali, Mungu anapoongea na wewe, lazima utatambua nini Mungu anataka katika maisha yako.
Unajua unaposema maono, kuna tumsaidie, kuna kijana mwingine ajui maono ni nini, kwamba ni ndoto tu au akikaa hivi akifikiria ndo maono. Unaweza ili tusije tukamwacha mtu ambaye anatufuatilia njia panda hapo, ajue hayo maono. Anaposema maono, Mr. Gonza alisema maono, na wewe unarudia kusema kitu maono. Pengine kwa mtu ambaye anatufuatilia na hajui hayo maono ni kitu gani, unaweza ukamsaidia hapo wewe au Mr. Gonza au mtu yeyote anaweza akafafanua hilo kwa kifupi.
Maono ni vision, na ni vision ambayo mtu anakuwa amepewa, na huwezi ukawa na vision kama una imani, kwa sababu ni taswira ama ni picha halisia inayokuijia katika fikra zako.
Fikra, yes.
Kwa hiyo ikikuijia katika fikra zako, haiko katika uhalisia, inakuwa ni maono, ni vision. Na mtu aweze akawa na vision kama hana imani, kwa sababu sio kitu kinachoshikika.
Okay.
Na maono yanaweza yakaja katika mazingira ambayo hayaaminiki, yani ni ngumu kuamini. Kwa mfano, unaweza ukapata maono utanunua gari VX, lakini huna hata 100. Usipoyaamini utolinunua kweli. Lakini ukiamini, kwa sababu Biblia inasema hivi, unapoamini mbingu inakupa haki juu ya kile ulichokiamini.
Asante sana Mr. Gonza, tukamatie hapo ili tusije tukatoka nje ya mada yetu. Tuko tunaendelea na Evelyn hapo juu ya kwa ujumla, na ukazungumza kwamba kijana lazima kwanza kujiamini na kujua kupata maarifa na juu ya haya maono. Unaweza ukatuambia sasa kwa hapo mazingira yale ambayo kijana anaweza akayatumia vipi kutengeneza fedha?
Asante sana. Kwanza kabisa ambacho naona kinamfaa kijana, cha kwanza ni kujitambua wewe ni nani. Ukishajitambua kwamba wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini kwa wakati huo, utaweza kujua ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya. Tukija kwenye muda, sawa? Muda ni kitu muhimu sana, na muda ni mali. Muda haurudi nyuma, muda unaenda mbele na wakati unaenda mbele. Ukizitizama fursa kwa wakati huo na ukitizama fursa ni nini kinahitajika kwa wakati huo na kuvitambua, unaweza ukajua ni nini ambacho unachotakiwa kukifanya. Kwanza kabisa kijana anatakiwa ajitambue, na kujitambua, unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni nani, unataka nini na unataka kufanya nini. Ukifahamu hivyo, kila kitu utakifanya kwa kujiamini, kwa imani na kuweza kuvisimamia wewe mwenyewe. Naweza nikatoa mfano mfupi. Mi nafanya kazi lakini pia ninashona cherehani. Ninatenga muda wangu wa kwenda kazini na ninatenga muda wangu wa kwenda kushona. Kwa hiyo ukishatambua nini kinahitajika katika jamii, nini kinahitajika katika mazingira ambayo yanakuzunguka, unaweza ukafahamu nini ambacho unatakiwa kukifanya kwa kujitambua na kuamini kile ambacho unachokifanya.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, kwenye mazingira ambayo ulikuwa unaishi, pamoja na kwamba ulikuwa unafanya kazi, uliona kuna uhitaji wa fundi wa kushona kwenye hayo maeneo na ukatumia hiyo fursa ya kutengeneza hela, si ndio maana yake?
Ndio. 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 Ndio hivyo.
Na unaweza vipi kumanage hivyo vitu, kazi pamoja na ujasiriamali?
Ndio narudi kwenye pointi yangu ya kwamba ukitambua wewe unataka nini, unaweza kufanya.
Asante sana. Ukitambua kwamba unataka nini unaweza kufanya.
Ndio.
Mr. Mise, tumekuwa hapa, umesikia jinsi ambavyo tunaenda na umesikia jinsi Evelyn alivyosema na Mr. Gonza hapa. Nikukaribishe na wewe utuambie.
Asante sana Meshaki. Kwanza kabisa ninashukuru watangulizi wameongea zaidi kiroho. Mimi naomba niongee kabisa kikawaida. Kwanza ufahamu fursa ni nini. Kama hujui fursa nini huwezi kuiona. Fursa ni Kiswahili rahisi sana, ni nafasi ambayo haijatumika. Ya?
Nikishajua kuna hitaji fulani liko mahali na hakuna mtu aliyelishughulikia, mimi naona uwezekano wa kulishughulikia, alafu nikatengeneza pesa, ndio nimetumia fursa vizuri.
Yep.
Mfano rahisi, kuna miaka ya nyuma huko, miaka ya nyuma kabisa huko, kuna tulisikia ushuhuda wa missionary mmoja alitoka Ulaya akaja Afrika. Alipofika kijijini akakuta watu wote hawajavaa viatu. Mwingine akasema, wow, Afrika kuna shida, kuna viatu, hakuna watu wamevaa viatu, watu hawana nguo, watu wanavaa magamba ya miti, watu hawana viatu. Akaenda kwao akatoa, yani akasema it's problem, problem, yani kuna shida, kuna shida. Mwingine akasikia, aha, kule hakuna viatu. Kwa akachukua nafasi ile akapeleka viatu. Kwa hiyo akaja huku sasa akabadilishana na viatu na gold viatu na you know, kwa hiyo akatumia ile nafasi. Mfano mwingine rahisi sana, mfano wangu, nilienda kijijini kipindi cha miaka ya 90, nilikuwa naenda kufanya kazi fulani. Nilipofika kijijini nikakuta wanafunzi wa shule ya msingi almost wote hawana viatu, hawana uniform. Kwa hiyo sijui hapa ni wamevaa uniform au wamevaa wana viatu. Sasa nikamuuliza mwalimu mkuu, mbona hawa watu hawana viatu, mbona hawana uniform? Akasema hawana hela. Nikamwambia lakini mbona wana mahindi? Akasema lakini sasa wana mahindi ila hawana hela. Nikasema okay, kule mjini mahindi yanahitajika, hawa wanahitaji uniform. Kwa hiyo nikaenda mjini nikatengeneza kaptula zile za kuvaa za elastic na sketi za elastic.
Zenye mpira hapo.
Namwambia fundi tu punguza inchi moja moja kwenda juu na kwenda chini kwa idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo nikaongea na mwalimu, nikampanga mwalimu kwa bana, naleta nguo kwa kila mwanafunzi. Nataka debe moja la mahindi shati, debe moja la mahindi sketi. Ni amri.
Yeah.
Kesho yake wazazi walikuja wamepanga foleni na kiroba kina mahindi debe mbili. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuweka kwenye lori. I don't care the price. Kwa hiyo naweka kwenye lori, naweka kwenye lori, niliondoka na lori limejaa mahindi kwa bei ya bure. Mahindi, kiatu, shati lenyewe ni shilingi labda 200 na yani kipindi hicho. Kwa hiyo niliona fursa, nikaigeuza ile fursa kwa faida, yani mara 10 almost.
Faida.
Na niliwasaidia sana, wengine walikuwa wanatoka machozi. Amevaa uniform, wanaangaliana, wanatoka machozi, wanafurahi. Lakini mimi naangalia yale mahindi naona hela. Nilitumia fursa, ndio mfano rahisi.
Yeah.
Sasa nataka kusema kama huwezi kutranslate, kama huwezi kubadilisha tatizo unaloliona mahali likawa faida ya kiuchumi kwako, haujatumia fursa, ikiwa ni ya muda, ni ya nafasi au ni ya pesa.
Kwako.
Kwa hiyo ndio tafsiri rahisi nayoiona ambayo mtu anaweza akaitumia.
Perfect. Umeizungumza vizuri sana na kwa upana. Mimi kwenye mfano ambao umeutoa hapo kwamba ile fursa ulivyoiona kwa wanafunzi wao walikuwa na uhitaji wa uniform, lakini hapakuwepo na mtu wa kuwaletea zile uniform. Lakini wewe pia ukatransform kwamba okay, wana uhitaji wa uniform lakini pia hawana hela, ila wana vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kuwa hela, ambao ukawaambia ni mahindi, kwa sababu walikuwa na mahindi. Kwenye mazingira haya ya sasa hivi kuna watu ambao wanaona kuna uhitaji wa kitu lakini wanafikiria kuhusiana na soko.
Iko hivi, mimi ninavyoamini mimi, kila mtu anaona tofauti. Ndio maana tunasema mmezungumza habari ya vision na nini, kila mtu anaona tofauti. Kuna jambo ambalo naweza nikaliona mimi kama fursa ama opportunity, wewe ukaona hii ni shida.
Shida, yeah.
Sawa. Kwa hiyo mimi natumiaga hiyo nafasi mara nyingi sana. Labda nishauri kitu kimoja kirahisi. Tunasema Afrika kuna matatizo au Tanzania kuna matatizo, na kila mahali kuna matatizo. Ukienda nyumbani sasa hivi kuna mbu, sijui maji yamefanyaje, sijui kuna matatizo ya kila aina. Tunaweza kusema labda namna ambavyo unatafsiri lile tatizo ndio shida. Soko sio tatizo, kwa sababu Mungu ametengeneza watu kwa staili hiyo. Yaani kuna kitu ambacho Mungu ameniwekea mimi ambacho wewe hauna, na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo Mungu ni very creative, sawa? Na anatengeneza mahitaji na matatizo. Yaani sisi wenyewe tunatengeneza matatizo au tunaishi kwa style. Kwa mfano njaa.
Kuna mwingine hajui kitu kinachoitwa njaa kwa sababu yeye ana chakula lakini hajui kitu kinachoitwa pesa pia.
Mm. Mm.
Alafu kuna mtu mwingine hana shida ya hela, ana hela lakini ana njaa. Kwa hiyo lazima wewe ugue njaa ili mwenye chakula akuletee, sawa? Yeye apate a solve problem yako ya chakula, apate hela ya kupeleka watoto wake shule. Sawa? Kwa hiyo tuna matatizo hivyo kwamba huyu ana tatizo fulani, huyu ana tatizo fulani, lakini huyu ana solution, huyu ana solution. Kwa hiyo njia rahisi ya vijana sasa hivi kutafuta fursa kwa staili hii
Mm. Mm.
yani amka sasa hivi kijana asubuhi, nenda nje, angalia tatizo lililopo kwenye nyumba yako, nyumbani kwenu, kwenye familia yenu, kwenye kanisa lenu, kwenye jamii yenu. Just search for problems. I like searching for problems.
Mm. Mm.
Yaani unakwenda mahali, nikienda kijijini natafuta matatizo. Matatizo yako wapi? Matatizo yako wapi? Alafu unayageuza yale matatizo, unayatafutia suluhisho ambalo ni faida kwao.
Kwa.
Yaani unatafuta matatizo ambayo ni faida kwao, lakini pia ni faida kwako kubwa, kiasi kwamba wale watu lazima wakutafute popote ulipo, wakupe pesa.
Mm. Kwa hiyo kwa maneno ya, okay, kwa maneno mengine mtaji wa mtu kutengeneza hela ni kusolve problem.
Hiyo ndio soko sasa. Yeah, hiyo ni fursa sasa, sio mtaji.
Yeah.
Ni fursa.
Yes.
Yeah. Yeah, solve problems. Search for problems, solve them.
Yeah. Mr. Gonza alitaka kuongezea kitu hapo. Niko karibu sana Mr. Gonza.
Asante sana. Namshukuru Mr. Mise, ameongea kwa usahihi kabisa na ndivyo ilivyo.
Mm. Mm.
Watu wote ambao wamefanikiwa ulikuwa na unasikia walikuwa chini kimapato, waliangalia tatizo, jamii inahitaji nini, jamii inayomzunguka inahitaji nini.
Mm.
Lile hitaji la ile jamii ndio fursa aliyokuwa anasema.
Mm.
Sasa huwezi ukawa jamii na uhitaji wa kitu fulani alafu ukasema hakina soko, sababu wanakihitaji. Ina maana ndo soko lenyewe, wanakihitaji ndo soko lenyewe.
Mm.
Kwa mfano, sasa hivi wanashauri watu watumie mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti ni shilingi 22,000 na kwenda juu. Yule mama au mtu wa uswahilini kule ambao ndo sisi watu wengi tulivyo, si ndio? Hana uwezo wa kupata 50,000.
Mm.
Unakumbuka kipindi cha nyuma watu walikuwa wanunua mafuta ya vibaba, kibaba.
Yeah. Yeah.
Sasa unatumia fursa ile, kwa maana unatengeneza package inayokwenda kwa kibaba.
Mm.
Kama mzee wetu aliyeanza Balesa kuhusiana na nini na nazi.
Mm.
Ile nazi ni nazi moja unatumia kwa siku. Mimi sina uwezo wa kununua nazi 20 sokoni. Nina uwezo wa kununua kupata shilingi 500 kwa siku, nitumie siku hiyo. Kwa anatumia ile, aliiona fursa. Kuna yule mtu ambaye kipato chake ni shilingi 3,000 kwa siku, ambaye anakula 3,000 na familia yake. Kwa akinunua nazi ya 500, akanunua nyanya za 200, ameunga. Kwa ameiona fursa, watu watanunua. Kwa ile fursa kwamba mafuta ya alizeti yanakwenda, lakini mtu kuipata 22,000 kununua dumu la lita 5 hapana, lakini ana uwezo wa kupata shilingi 500 kwa siku akanunua kile kibaba.
Mm.
Sasa kile kibaba kifanyie packaging nzuri ili mtu aende akanunua. Hiyo ndio nini? Fursa.
Fursa, yeah.
Maana kama kuna uhitaji, maana yake kuna nini?
Kuna fursa, yeah.
Kuna soko.
Mtu mwingine anaona fursa lakini muda, kukomboa wakati unapokimbizana na fursa.
Okay, labda tuseme kukomboa wakati, lakini ukisema kwamba mtu ameona fursa afu hana muda wa kuikimbiza fursa, maana yake hajaiona fursa.
Mm.
Anakuwa hajaiona. Sababu akiiona ataiona na mapana yake. Lakini tuzungumzie wakati. Tukienda kibiblia, tulikuwa tunazungumzia mtu akiona fursa tayari hawezi kusema ana muda.
Mm.
Lakini nizungumze kwamba vijana wengi tunakimbilia vitu ambavyo havina faida kwetu, na vingi ndivyo vinavyotuchukulia muda.
Mm.
Vile vya msingi na vya maana hatuvipi kipaumbele. Na usitegemee kwamba fursa utaziona kwenye mambo hayo ambayo hayana maana katika maisha yako. Kwenda klabu, kwenda bichi, kwenda wapi, hata nafasi ya kumsikiliza Mungu kama anataka kuweka kitu chake kwako, hutopata nafasi ya kumsikia au kusikia maelekezo ya kile unachotaka kukipata. Kwa hiyo tuangalie vile vile kuachana vitu ambavyo havina maana kwetu, lakini pili tuangalie marafiki wa kuwa nao. Wazungu wanasema Tell me your friend, I'll tell you whom you are. Lakini wanasema the bird with the same feathers always flying together. Niambie rafiki yako nikwambie wewe ni nani. Unataka fursa lakini unaotembea nao unawaona kabisa hawana mwelekeo. Kwa nini usiachane nao ukaambatana na wale ambao utaona kuna vitu watavijaza kwako na watakuonyesha njia ya kupita na ya kwenda? Kwa sababu siku zote kuna waliokutangulia. Kwa nini watu tuna Google? Kwa nini tuna Google? Tuna Google kwa sababu tunaamini kuna ambaye amekwisha kupata lile tatizo kama nililonalo mimi, amepata suluhisho, ndio maana ameliweka kwenye Google, kwenye database yake. Kwa hiyo ninapo Google, maana yule aliyekwisha kupata tatizo basi nitaona alivyolitatua. Sasa tuambatane na wale ambao wametutangulia. Ukishaona kwamba unataka kufata mwelekeo fulani ama unataka kufata kitu fulani, watafute wale ambao wakwisha kutangulia, waanze kukuonyesha njia na namna ya kutembea. Tuna Mr. Mise hapa, ameanza muda mrefu, ana miradi mingi, ana vitu vingi anavyovifanya, ana printing. We kama umeona unataka mambo ya printing, unataka mambo ya kuuza mashine ama unataka kununua mashine, jiattach kwake, omba session na yeye, zungumza naye kwenye matano, utambulia mawili, utajua atakueleza alijikwaa wapi, alianza wapi. Lakini ukitaka kwenda wewe kama wewe, kijana wewe kama wewe, utakwama na utapata shida
Kwa maana nyingine kijana anatakiwa atafute mentor wake.
kabisa.
Evelyn, karibu. Umesikia hapa Gonza jinsi ambavyo ameongea. Karibu na wewe tukusikie mchango wako.
Asante sana. Kwanza nikianza na swala liloelezea kuhusiana na marafiki na kutafuta watu ambao ni sahihi wewe kuwa nao. Ni kitu kizuri sana kwa vijana. Kwa sababu vijana, sisi vijana kama vijana tuna mambo mengi sana. Unaweza ukamfuata kijana ukamwomba ushauri lakini akakukatisha tamaa, akasema hauwezi. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwanza kabisa unatakiwa muombe Mungu ni nani awe rafiki kwako. Ni nani ambaye mtu sahihi kwako. Ukishapata jibu, hakuna kitu kizuri kama kumfata mtu ambaye amekuzidi elimu, amekuzidi maendeleo, amekuzidi vitu. Kwa sababu anajua vitu vingi zaidi yako. Anaweza akakushauri vitu vizuri zaidi vile ambavyo huvijui. Kwa sababu sisi ni vijana, lakini kwa mfano Mr. Gonzo ni watu wa muda mrefu, wamezaliwa muda mrefu, ni wakubwa, wamepitia changamoto nyingi na wamezipambania hizo changamoto mpaka wamefika hapo walipofika. Je, wakati wao vijana walipitia nini, walifanya nini, ushauri na vitu vingine. Hiyo inasaidia sana kuliko sisi vijana bado hatujafika pale ambapo sisi tunapotakiwa kufika kwa wakati huu. Bado tunatafuta. Ili tuweze kutafuta, tunatakiwa tufanye nini? Tuwafate wale ambao wana vitu vingi, wamefanya vitu vingi, wamepitia vitu vingi, changamoto nyingi, lakini waliweza kuvikwamua wakafika, na mpaka sasa hizi ni watu wazima.
Okay. Ninashukuru sana kwa huo mchango. Mr. Mise, umesikia kila mmoja hapa amezungumza kwa sehemu yake, namna ya kushirikiana na watu, marafiki. Pengine na wewe una add up ya kitu hapo kumsaidia kijana ambaye anatufuatilia pia.
Yeah, kitu ambacho nina shauri, strongly advice, tutafute expertise. Tutafute wataalamu wa vile vitu tunataka kuvifanya. Utasave muda. Mr. Gonza amesema hapa Google. Google ni one of the expert source, kwamba kuna watu wengi pale ambao wameweka vitu vyao ambao washawahi kuvifanya. Unaweza kukuta kuna jambo ambalo limerudia kusemwa hapa mara mbili au mara tatu kwamba unakwenda kumuuliza mtu ushauri alafu anakukatisha tamaa. Ni lazima akukatishe tamaa kwa sababu hata yeye mwenyewe hajafanya hicho kitu. Si ndio?
Ndio.
Mimi nikitaka swala la benki na kufuata wewe benka, unanishauri jambo la benki. Siwezi kufuata mpishi aniambie habari ya benki. Hamnaga kitu kama hicho. Atakwambia benki, hela, haiwezekani kwa sababu hajui, hana utaalamu huo. Nikitaka swala la kamera na wafuata hao wapiga picha kwa sababu ndio shughuli ambayo wamechukua muda wao na wana utaalamu na lile jambo. Una save time sana. Nitakwambia kitu kingine ambacho ni cha ajabu sana. Nimejifunza kwa kusoma kitabu cha mtu mmoja, rais wa Marekani Trump, kwamba tumieni badalali. Yaani ukitumia dalali kufanya jambo una save time kwa sababu yeye ameshafanya research ya kile unachokitafuta.
Kwa hiyo anavyo vyote kwenye database yake. Utamlipa fee kidogo sana, atakupa jambo fulani, labda anaweza kukupa data 2000 ndani ya sekunde 5. Wakati wewe ukienda kufanya research kutafuta kile jambo unaweza ukachukua hata mwaka na hujapata. Unatafuta nyumba ya kupanga, haujui nyumba ili kama kumbe next door kuna nyumba, au unatafuta kiwanja, kumbe next door kuna kiwanja. Kwa hiyo unaenda kutafuta mbali, unapoteza muda, unaanza kunegotiate. Yeye anajua bei. Kwa hiyo anachotaka kusema ni kwamba anajua bei, anajua mahali ulipo kwa muda ule. Kwa hiyo unakuwa umesave time, unafanya mambo mengine. Sasa tutumie wataalam ambao tayari wana uzoefu, tayari wanajua yale mambo. Usiende kumuuliza mtu jambo ili mradi tu amekuzidi umri. Unaweza kumuuliza mtu ambaye amekuzidi umri lakini hajui chochote kwenye ile jambo. Kama uniulize mimi habari ya microphone humu ndani ikoje, hata kama nina umri gani sijui, lakini kuna mtu ambaye anashinda nayo, ameibomoa, anajua imetengenezwaje, kitu kama hicho. Kwa hiyo kutumia wataalamu inasaidia sana kuokoa muda wa vijana. Sio ili mradi tu amekuwa mzee ana mvi kama mimi, hapana. Je, ni mtaalamu wa lile jambo? Vinginevyo utapoteza muda kijana na utaweza kuokoa wakati.
Umezungumza kitu kizuri sana kabla sijatoka hapo kwamba kijana atumie muda wake kutafuta mtu ambaye ni mtaalamu wa lile jambo analolitaka. Swali langu, unazungumzaje kwa habari ya kufanya research kwa ujumla kwa ile, kwa mfano mtu ana ile vision yake ndo sasa anataka kuimplement, kuifanyia research, unazungumzaje? Pengine najua mnyewe wote hapa mmepita kwenye biashara, kuna vitu labda pengine mlifanya research au ni mtu anaenda tu kichwa kichwa?
Kuna vitu ambavyo huhitaji research ambavyo ni vya kawaida sana. Kwa mfano, machungwa yanahitajika Dar es Salaam, unajua machungwa yanalimwa michungwani. Unahitaji kufanya research gani? Unapiga tu simu moja, jamani kuna machungwa huko msimu huu, ndio research hiyo tayari ishaisha. Lakini kuna mwingine ataanza kutuma watu vijana wapande, wachukue mabasi, waende na fomu, waanze kuandika yanapatikana wapi, ya aina gani, rangi gani, ni msimu gani. Sasa hiyo ni detailed research. Lakini kuna watu pia ambao ni ma-researcher na ni ma-researcher kwenye fursa ile, yani kwenye lile jambo ambalo unalitaka. Mfano rahisi, mimi sasa hivi nataka kuingia kwenye biashara ya matofali, si ndio? Lazima nitafute mjenzi aniambie matofali yanayohitajika ni aina gani na ni yapi yanatoka sokoni. Lakini pia lazima nitafute mtaalamu wa mashine za matofali aniambie mashine nzuri ya matofali ni hii. Lakini pia ni lazima nitafute mtaalamu wa udongo, ni mchanga gani mzuri. Lakini pia nitafute mtu ambaye ana uzoefu wa ratio gani. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa yote hiyo ni research, lakini haiko detailed, haijaandikwa kwenye karatasi na hujaingia kichwa kichwa hapo.
Yes.
Lazima swali la kwanza utakaloliuliza neno research, maanake unatafuta tena kitu ambacho kilishatafutwa. Sijui unanielewa?
Yeah, yes.
Yaani research, una search kitu ambacho kilishakuwa searched. Kwa hiyo hata kama ni swali moja tu, bana, mchanga unapatikana wapi? You are doing a research. Sijui unanielewa? Japo haujaandika kwenye vitabu, hujaandika kwenye karatasi. Kwa hiyo kuuliza, ngoja nikwambie kitu kingine ambacho ni kichekesho. Watanzania walio wengi ni wajuzi, ni wajuaji, hawaulizagi maswali, wanajuaga. Yaani mtu anajua tu. Alafu unaambia vipi unajuaje? Hajui, hata hajui kwamba hata anajua. Hiyo ni ugonjwa mkubwa sana ambao Watanzania wengi tunao. Tuwe tunauliza maswali. Mtu anaona aibu kuuliza swali. Hatuna database ya kutosha Tanzania au Afrika ambayo uhitaji kumuuliza mtu. Hatuna. Kule kwa wenzetu ni tofauti. Lakini hapa uliza swali, hata kama hujui njia ya kwenda kanisani, uliza bana njia ya kwenda kanisani. Una save time. Lakini ukisema unatafuta tu, unazunguka zunguka tu, unazunguka zunguka tu, unapoteza muda. Kwa hiyo vijana wengi sana wajifunze ku research, kuuliza maswali. Kwa sababu kuuliza swali litakufungua wewe kuacha kupoteza muda kwenye vitu vingi ambavyo havina msingi. Yeah.
Okay, Mr. Gonza, kwa mazingira ambayo tunayoishi sasa hivi, tuna mambo ya teknolojia, teknahama, mambo ya utandawazi. Unaweza kumsaidia vipi pengine kijana anayetufuatilia na mtu ambaye anafuatilia hiki kipindi kuweza kugundua fursa zilizopo na kutengeneza hela pia?
Unajua, labda nishauri kitu kimoja. Ukiitizama fursa, lakini ukaitizama fursa kwa minajili ya kutaka kutengeneza hela, utakuwa unatengeneza za muda mfupi sana na sio za kudumu. Fursa za kudumu mwanzoni hazitengenezi fedha, hazitengenezi faida. Ndio zile nyingi ambazo watu wakikuona watakucheka, naye huyu anafanya vitu gani? Lakini kumbe wewe maono ulioyaona ni kule mwisho na ni fursa kubwa. Sasa nitake kushauri, hiki mlichokianzisha ni moja ya kufungua milango ya vijana. Nitatoa ushuhuda wa kipindi mlichokifanya mwaka jana, wazee kuja kuongea pale kanisani. Walionifuata sio vijana. Walikuja vijana, lakini asilimia kubwa walikuwa watu wazima. Tena baadhi wengine ni wazee. Wakija kujua tena, mtu anakuambia mimi na mimi natengeneza maziwa, lakini ya kwangu yanaharibika. Hebu niambie unafanyaje? Niliwaambia njooni kiwandani kwangu, wakaja tukafanya session, wengine unawapa siku hii mpaka siku hii, na vijana wangu nikamwambia, na kweli wakafanikiwa, wakaenda. Kwa hiyo hiki mnachokifanya sasa ni mojawapo ya kuwasaidia vijana kwa namna ya kuziona fursa na kuona namna ya kwenda. Lakini pili, mwenzangu amezungumza kuhusu research, ni muhimu sana. Wengi vijana wamekwama kwa sababu ya hiyo unayosema kutengeneza hela. Maana mimi nitakuja hapa nitakwambia saluni inalipa. Inalipa. Na kweli mimi inanilipa, lakini inanilipa lipaje? Na wewe utatoka hapa saluni inamlipa bwana yule sasa hivi amenunua gari kutokana na saluni. Na utakwenda kuanzisha saluni, lakini ujui mimi nilivyoanza na ile saluni mpaka ikaja kunilipa. Kwa ni vema ukafuatilia ukajua ni mashine zipi anazitumia, anazitoa wapi, anahudumiaje wateja, na kama una mpango wa kuanzisha kile, boresha pale mimi nilipoishia. Usishindane na mimi. Sijui kama naeleweka hapo. Sasa vijana wengi wanataka kushindana. Usishindane, boresha. Unapofanya research yako. Mimi wakati naingia kwenye biashara ya maziwa, walikuwepo wengi wanauza maziwa. Lakini nilikwenda nilifuatilia na walinisaidia wale wale waliokuwa wanauza maziwa ndio walionisaidia mimi. Kweli kabisa. Mashine hizi zinapatikana sehemu fulani. Hiki kinapatikana hapa. Na mimi nimeharibikiwa maziwa. Nimemwaga maziwa. Unawapigia simu wanakuja wanakuambia ulikosea hapa. Hapa ukwenda hivi. Hapa ulipaswa kufanya hivi. Na wakanirekebisha mpaka sasa na mimi nawasaidia wengine.
Okay.
Lakini pili au kitu kingine, vijana wasiogope, kama alivyosema Bwana, kuuliza. Wasiogope. Sasa hapa tunawarahisishia kuuliza. Wanajua nani wa kumfuata, nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho mkifanya kiwe endelevu, lakini na ile tuliyofanya mwaka jana mkirudisha, na tuwape vijana fursa au muwape muda mrefu wa kuweza kuzungumza na kutusikiliza, ili wajue sasa nikiwa na shida hii nimfuate mtu fulani.
Mtu fulani, yeah.
Lakini cha msingi sana research ni muhimu. Sababu Bwana amesema utapiga simu kuulizia machungwa michungwani ama Tanga kwenda kununua machungwa, lakini machungwa ya namna gani yanayohitajika? Unayaleta kwa usafiri gani? Gharama yake ni kiasi gani? Na wewe utauza kiasi gani? Kuna bwana mmoja alisikia mahindi yanauzwa Kenya na ni nafuu. Yaani Kenya ni bei ya juu. Kwa hiyo akajua nikiitoa gari, tena alikuwa anaitoa gari Bukoba, nikiipeleka kupita Namanga, amini kupita Sirari, nitauza. Lakini akajua nitapata faida, lakini hakujua wanauza shingapi na yeye gharama ni shingapi kwenda. Kuja kufikisha na bei wanayomwambia, alijikuta ni hasara tu. Lakini angelijua kufanya utafiti kwamba kule wanauza shingapi. Nikitoa gari Bukoba kupita Sirari mpaka Nairobi nitatumia shilingi kadhaa, nitauzaje hiyo kilo, nitapata faida ama sitapata faida? Akifanya kale ka research kidogo tu, asingeipeleka ile gari.
Okay, Mr. Gonza umeongea vizuri sana, lakini kwako Mr. Mise, Gonza hapa aliongea kwamba kuna wakati katika vitu anavyovifanya, katika zile fursa alizonavyo, mtu anapata hasara.
Na kuna wakati amezungumza kwenye labda ujasiriamali anaofanya ambayo ni biashara ya maziwa, kuna wakati anamwaga maziwa pengine yameharibika. Sasa kwa kijana anayetufuatilia, mtu ambaye anakutana na changamoto, kuna hizo ni changamoto mojawapo. Kuna mtu mwingine akikutana na changamoto akapata hasara moja au mbili tayari, yani akipata hasara ndo yale maono yake, ule kitu alichotaka kukifanya kinaishia pale. Unazungumzaje juu ya hilo?
Hasara ni nzuri sana. Hasara is the best teacher.
Yep.
Yeah, problems are the best teacher. Sasa usipate hasara leo bro. Unataka uje upate hasara ukishapata bilioni. Pata hasara 10,000 leo, kesho utapata hasara ya 100,000. Huwezi pata. Kwa sababu unajua kilichokusababisha ukapata hasara ya shilingi 10,000. Kuna mahali ulikosea. Si ndio?
Ndio.
Huwezi kupata hasara kesho. Kwa sababu tayari umeshajua, amejua kosa lake, maziwa labda aliyaonja mtu. Si ndio? Bakteria wakaingia. Kesho hakuna mtu atakayeingia kule kuonja maziwa, watakuwa wameshiba huko kabla hawajaingia. Si ndio?
Kwenye ujasiriamali wako, Mr. Messi.
Mimi nishawahi kupata hasara za heshima. Unajua hasara za heshima zenye shikamoo yani. Unapata hasara mpaka unasikia kuama. Lakini unasimama tena, alafu unajipanga upya, nilikosea wapi, nilikosea hapa. The best teacher ni hasara. Kwa hiyo unapo learn ile hasara kwamba nilikosea hapa, nikapata hasara kubwa, lile kosa huwezi kulirudia, na hakuna mtu ambaye anakuzunguka utamruhusu apate ile kosa.
The best.
Na linakuwa ni record kwamba bwana nilifanya hivi nikakosea, usirudie. Si ndio? Wewe unamsaidia mtu.
Okay. Okay.
Kwanza wewe mwenyewe unakuwa umejiweka sawa sawa, lakini pia unakuwa unasaidia na watu wengine. Na pia hasara na makosa yanatufanya tunakuwa na discipline. Yaani tunajifunza kwenda mbele vizuri zaidi. Kwa hiyo kama ulikuwa unakimbia, sasa unakwenda polepole. Kuna jambo moja amesema hapo kwamba watu wanakimbilia, bana, biashara fulani inalipa. Si ndio? Kama mimi sasa hivi baada ya wiki mbili wiki tatu utaanza kusema ase kuna kitu fulani kinamlipa mise, ngoja na mimi niingie. Babu, nimetoka nyuma sana huko. Nina zaidi ya mwaka nafanya utafiti, ninakosea sana, ninakosea sana. Vitu vingi. Alafu nimesha vichep vimekaa sawa sawa, kitu kimeingia sokoni. Alafu unakuja leo unataka kuingia sokoni, hamna. Iko namna hiyo. Kwa hiyo hasara inatufanya tunajifunza na tunajidiscipline tuende mbele. Lakini jambo lingine lizuri sana, hasara inatupa akili. Tunapopata changamoto tunapata akili. Nitakupa mfano mmoja rahisi sana. Wakati anaumwa Baba Mtakatifu, Papa Pope Yohana Paulo alivyokuwa anaumwa yuko hospitalini, niliona fursa. Na mimi tunako print t-shirt, tukaandika t-shirt, tukachukua picha yake mtandaoni, tukaweka picha yake hapa anaomba hivi.
Printing, yeah.
Ha? Tukaandika get well soon. Sawa. Kesho yake akafa. Mimi na t-shirt 100. Unafanyaje? Mimi na t-shirt 100 nimeshaziprint. Kesho yake akafa. Aha. Nikasema sasa hii ni hasara. Hii hapa tutafanyaje? Nikaandika, nikapata akili kwamba sasa niandike we prayed for you to get well soon. Nikaandika kwa but God loved you more. Asa nilijiuza kuliko zile za kwanza.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukatumia akili zaidi pale unapopata hasara. Inakufanya unawaza. Unapopata changamoto unawaza. Wewe ukienda tu kibebi bebi, unabebika bebika, utapata hasara kubwa huko mbele. Ila ukienda umekomaa komaa kidogo, huko mbele huwezi kupata hasara kubwa. Hata kama utapata, lakini utakuwa kuna namna ambavyo umejifunza.
Okay. Umezungumza vizuri kwamba sometimes ile hasara inaweza ikakufanya ukawa more creative ili kuweza kutoka hapo.
Yes.
Na nikusikie tu ukisema Mr. Gonza pale alizungumza kidogo kwamba kuna watu yani ni kama wanataka kukopi. Mimi Misi anafanya labda biashara ya printing ya t-shirt na ametengeneza kama ilivyosema labda hizo t-shirt ukauza sana, kesho na mimi naenda kununua mashine, sijafanya utafiti, sijafanya chochote. Unazungumziaje hilo, hasa wale watu ambao wanakopi maono ya watu wengine?
Ni kitu kizuri kukopi, sawa? Jambo zuri tunajifunza kwa kila mtu, si ndio? Kuna watu kibao wanakujaga hapa Mbezi kujifunza mambo mengi na tunatangaziwa kabisa wamekuja kujifunza. Ni kitu kizuri na tuna share.
Na mimi katika kazi ninazozifanya nyingi huwa nafundisha watu. Yaani sijali kabisa, kwa sababu kama Gonza alivyosema, hutakiwi kushindana na huwezi kujua mimi nguvu yangu ni gani. Ukishindana na mimi utaumia. Si ndio?
Yeah.
Au kitu kama hicho. Sasa mtu ambaye anataka kufanya kitu asikopi, atulie naye, aulize swali. Bwana Mise, unawezaje wewe kuuza mashine za kupaki mafuta au maziwa? Huyu sio mtaalamu wa mashine za kupaki, lakini anajua ana product inaitwa kupaki maziwa na ndio anataka aingize sokoni. Mimi nina utaalamu wa kitu gani kinatakikana ili mashine yake ifanye ili nini maziwa yake yawe nini packed. Wewe ukienda kumletea mashine unaweza kumletea mashine ya kukoboa mahindi. Lakini mimi nina utaalamu wa kitu gani kifanyike, ni mashine gani inahitajika, options gani zipo. Sasa ukitaka kufanya biashara kama ya kwangu, kaa na mimi niulize, nikuambie inavyowezekana. At a fee, kwa bei, kwa gharama kidogo.
Yeah.
Ndio yeah, of course, ndio consultation.
Yeah. Ndio consultation yenyewe.
Yeah.
Na ulizungumza kwenye kwamba ulisoma kitabu fulani ukasema yule mwandishi ni kama amezungumza kwamba ni better kumtafuta huyo mtu kama agent au kama dalali akakusaidia kupata vitu vingi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kama kijana unafuatilia hiki kipindi, ni vizuri ukubali kuingia gharama ya kupata consultation au kulipia ile consultation fee, lakini ukatatua vitu vingi kwa wakati mfupi.
Yeah, lakini pia usiogope kuuliza kwa sababu unafikiri kuna fee.
Yeah.
Fanya utafiti fee yenyewe ni kiasi gani. Alafu kuna negotiation. Kuna negotiate. Yaani kila unachokifanya negotiate. Mr. Gonza akiniambia maziwa lita 5 ni shilingi 20,000, mimi namwambia ni shilingi 12,000. Tunazungumza, yani tunapambana kweli kweli ili kwamba na mimi niweze kusave nifanye mambo mengine. Sawa, lakini kuna vitu ambavyo viko fixed kwamba price hii ndio hiyo. Lakini hata kuna vitu vichache huwezi kunegotiate. Lakini unajua mimi naweza kaenda petrol station na nikanegotiate mafuta.
Okay. Yeah. Umezungumza sana. Nije kwako Evelyn, tuna katika fursa ambazo watu wengi zinatuzunguka, kuna watu kwa mfano mabinti mtu anaona fursa, lakini kuna watu wanajaribu kuzitofautisha. Hizi kazi za kike bwana, hizi kazi za kiume, yani zile mtu anaiacha, ameiona ndio kuna fursa hapa, lakini ile gender ni kama inamwekea kikwazo, inamlimit. Au mwingine anasema mimi nitafanyaje hii kazi? Unazungumziaje juu ya hilo?
Kwanza kabisa hakuna kazi ya mwanaume wala mwanamke. Kazi zote mtu yoyote anafanya. Ni wewe tu ukipata chance ya kufanya.
Yeah. Tumekuwa tukizungumza hapa na kila mtu amejaribu kuongea na kumsaidia kijana, lakini kabla hatujamaliza kipindi chetu, pengine tungeweza tukapita, Mr. Gonza atatueleza namna gani ambavyo mtu au kijana anayefanya anaona fursa akaweza kuzifanyia kazi zote kwa akawa na multitask ili kutengeneza pia hela.
Amina. Cha kwanza ambacho tumekwisha kukizungumzia nyuma ni muda.
Yeah.
Ni kutenga muda wake vizuri. Mimi kabla sijaingia kwenye biashara moja kwa moja nilikuwa nimeajiriwa. Ni mwajiriwa kabisa, lakini nilichokuwa nakifanya nikitoka tena, kazi yangu ilikuwa inanifanya wakati mwingine kutoka usiku sana. Lakini nilipoona uhitaji wa maziwa, watu wanahitaji maziwa, maziwa hayajafika kule. Jamii yetu ilikuwa imeona maziwa ni ya familia bora. Wale watu wetu wa huku Swahilini, huku kwetu chini, wanaona maziwa sio ya uhitaji sana. Lakini nilipoona kuna uhitaji wa yale maziwa kuyapeleka kule na watu wakayahitaji, nilianza taratibu. Mimi nikitoka kazini ninakuja kutengeneza yale maziwa. Nilianzia nyumbani kwangu. Nyumba ya nyuma nikaibadilisha, nikafanya sehemu ya kutengenezea maziwa ya yogurt. Na nilianza kuyapakia kwenye chupa za kawaida zinazopatikana. Nina printi lebo za kawaida tena kwa kina Mise huko ndiko tunako na print lebo, naweka lebo Napeleka. Asubuhi ninafika ofisini, tuna floor, tulikuwa na floor tatu. Kwa ninachokifanya ninauliza nani anakunywa maziwa leo fulani, naweka kwenye friji. Maziwa yako nimekuwekea kwenye friji, maziwa yako nimekuwekea kwenye friji, maziwa yako nimekuwekea kwenye friji. Lakini nilikuwa nakwenda kwa sababu nilikuwa nakwenda Morning Glory Azania Front. Kwa nikitoka kanisani mimi nafungua lile buti la gari. Bwana kuna maziwa, wanachukua mwenye 5 4, natoka naenda CRDB benki pale nafungua, wanachukua, natoka naenda sehemu fulani. Muda wa kuingia kazini kwangu nafika, nimeshauza maziwa katoni kadhaa. Narudi ofisini, nasambaza pale ofisini, naendelea na kazi. Nikitoka usiku nakuja kupakia tena. Nilivyokwenda namna hiyo nikaona sasa hapa naona uhitaji umekuwa mkubwa. Sasa niende niajiri mtu, nitafute eneo rasmi na nirasimishe biashara yangu. Nikaisajili, nikasajili, nikaanza, lakini bado niko kwenye ajira. Lakini baada ya hapo sasa soko linahitaji nini? Uboreshaji sasa wa ile bidhaa, niziwekee barcode, niweke cups badala ya chupa. Ndipo hapo na mimi sasa nikaanza kufunguka na kuuliza watu wengine wanafanyaje, cups zinapatikana wapi, mna printije, zinakaaje? Nikaelekezwa na nikaanza kufanya kama soko linavyonitaka sasa kwa wakati huo. Lakini bado niko kwenye ajira. Na mwisho wa siku nikaja kuona sasa naona biashara yangu inanihitaji zaidi kuliko ajira.
Kuliko ajira. Okay.
Na ndipo nilipotoka kuja kwenye ajira, kwenye kazi yangu.
Okay.
Lakini vile vile nikaanza kuona fursa nyingine ambazo niliziona kabla. Mimi niliona fursa ya sanitizer kabla ili wingu la corona alijaingia, kwa sababu nilishasajili sabuni ya hand wash na sanitizer kabla ya corona kuingia, lakini nilikuwa sijaanza kuproduce.
Alijaja. Okay.
Na ndipo hapo unaposema Mungu anakusemesha, lakini unaweza usimsikie vizuri. Mimi niliona kabisa kwamba napaswa kuianzisha hii na nikasajili, lakini nilikuwa sijaanza. Lakini wingu hili lilipoingia nikaona sasa ni wakati wa kuingia rasmi, kwa sababu vibali ninavyo. Kwa nikaingia kutengeneza sanitizer kwa sababu premise nilishaisajili.
Sanitizer. Okay.
Kwa tukaingia kutengeneza sanitizer na kutengeneza sabuni za hand wash, na tukazitengeneza na ziko sokoni na zinafanya vizuri kabisa.
Okay. Hand wash, okay.
Lakini at the same time bado nina kazi yangu ya IT ambayo ninatumikia kanisa kutumia IT yangu, lakini nasaidia na watu wengine pale wanaponihitaji katika kuwasaidia kama consultant kwenye upande huo wa IT.
IT, okay. Kwa hiyo una multiple task ambazo unazifanya na zote hizo ni baada ya kuziona fursa na ukatengeneza na unatengeneza hela. Kwa kifupi kwamba pamoja na kufanya juhudi zote hizi, lakini at the end familia yako na wewe mwenyewe unakipata kile ambacho unakiona ni jasho lako, si ndio?
Ni kweli kabisa, ninapata kipato na kweli kinanisaidia na kunitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini cha msingi nizungumzie vijana wanaotafuta hizi fursa wasifanye ili mradi wanafanya, wafanye kwenye ubora utakaowatofautisha na wale wengine. Ndio maana nisema msishindane, fanya katika kuboresha.
Yeah.
Mimi maziwa yangu yanaweza yakawa ni tofauti na ya maziwa mengine kwa sababu niliboresha, sio kwa sababu nilitaka kushindana. Niliboresha. Mwenzangu anafanya nini? Ndio maana utakuta wengine kwenye yogurt ile ile anaweka matunda, ni katika kuboresha. Kwenye yogurt ile ile analeta flavor ambayo haipo kwa mtu mwingine, anajua kuna watu watakaowapata. Mimi natumia maziwa halisi ya ng'ombe, lakini kuna watu ambao hawataki maziwa halisi ya ng'ombe, wataenda upande ule ambao wataki maziwa halisi ya ng'ombe. Wale wanaotaka maziwa halisi ya ng'ombe ambao nimejipambanua mimi watakuja upande huu. Kwa hiyo badala ya kushindana na kuhangaika na kufanya nini, boresha, tafuta packaging. Ndio hapo Mr. Miza anaposema ukitaka packaging wafuate wakina Miza, ni wataalamu wa graphics, ni wataalamu wa nini, wafuate kule, waambie wakuboreshee, watafute vijana. Unataka kutenga, watafute vijana wa shooting, wakushutie ile product yako, waisukume kwenye mitandao, utakwenda. Boresha, sio kushindana.
Asante. Boresha sio kushindana. Mr. Mise, najua una dili sana na haya mambo. Unaweza ukatueleza na wewe kwa kifupi?
Ya, mimi labda niseme tu fursa zangu mimi nilizoziona ni kutokana na matatizo. Nakumbuka kabisa Tulikuwa tunahitaji wakati huo Nelson Mandela anakuja Tanzania, na kwenye mkutano wanahitajika watu wavae t-shirt yenye picha ya Nelson Mandela na Nyerere. Sasa zinatokea ziwepo hapa in full color, na kipindi hicho 19 kweusi hizo vitu vilikuwa havipo kihivyo. Kwa hiyo nilizunguka almost mji mzima kutafuta ni wapi naweza nikaprint. Baadaye nikaambiwa sijui ni A to Z Arusha na nini, nikaenda mpaka A to Z Arusha nikakosa. Sasa nikaanza kuuliza. Wakati huo haikuwepo mitandao kama sasa hivi. Kwa hiyo unapiga simu Marekani, unauliza, imagine unapiga simu Marekani kwa rafiki, bana hivi huko mkitaka kufanya hivi inakuwaje? Ngoja nikuulize, baada ya siku 3 anakujibu. Unapiga Uingereza, unapiga Australia. Aha, kwa hiyo kuna mashine ya kufanya hivi. Okay. Sawa. Naitaka. Kwa hiyo unaagiza. Lakini nilikosa ile kazi. Nilikosa ile kazi kwa sababu hakukuwa na mahali pa kuprint. Kwa hiyo nikaona sasa hii ni fursa, hakuna mahali pa kuprint, mimi nianze kuprint. Kwa hiyo tukaleta mashine tukaanza kuprint. Wakati huo tena tukapata kazi nyingine labda ya kuchapa fomu za hivi na hivi. Naenda kwa mtu kuchapa fomu, ananiambia tu muda anaotaka yeye, ananiambia njoo kesho, kesho unakuja ameharibu, alafu mashine zinapatikana wapi? Nikauliza hivyo hivyo zinapatikana wapi? Nikanunua mashine tukaanza kuchapa wenyewe. Graphics design nimejifunza kwa kumpa mtu kazi akaniharibia. Mtu anakupa kazi anakuharibia. Hivi kwa nini, kitu gani anafanya huyu? Mbona unaona kama anafanya fanya tu hivi? Kichwani najua kuchora, mkononi najua kuchora. Okay, na computerize hii kitu. Nijifunza computer, hivyo nikaingia kwenye graphic design namna hiyo. Kwa hiyo fursa nyingine na nyingine na nyingine na nyingine nyingi zinazoendelea kuja, let the problems come. Yeah? Yaani nayakumbatia matatizo yaje, yakishakuja najua hapo hapo ninatokea. Kwa hiyo tusiogope matatizo. Na ili uweze kuwa na fursa nyingi lazima ukutane na changamoto. Ukilalalala tu hakuna fursa mzee. Yaani kama vile mzee anavyobana sasa hivi. Yaani ndio hapo tunapotakiwa kupiga hela. Kwa sababu kunakuwa kuna nafasi nyingi, kichwa kinawaka. Nifanyeje, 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 nifanyeje. Sio, unanielewa? Mimi nishafika mahali nikakutana na watu wanakusanya mawe barabarani, yale ambayo yani baada ya watu kusafisha barabara kuna watu wanakusanya yale mawe, wanakaa pembeni, wanapiga yanakuwa kokoto. Lakini kwetu ni problem, si ndio? Yaani ukiendesha gari ukakutana na jiwe, unaweza ukapata ajali, lakini yeye anatengeneza hela.
Hela.
Unanielewa? Kama vile ambavyo watu wanakusanya chupa. Unajua kuna siku moja nimwambia mtu kakusanyeni chupa. Hizi chupa, chupa, chupa. Mtu nikakusanya chupa. Inawezekanaje? Yaani mimi kwa status yangu nikaanza kukusanya chupa. Kuna mtu ana export chupa meli nzima. Ya, anachukua chupa hizi za maji machafu hizi. Ya, tukishakunywa maji tunazitupa, tunazitupa. Kuna mtu anazikusanya Mbezi Beach, ni center yake na amedominate. Unamwona ni mchafu mchafu. Amebeba limfuko lake anakusanya chupa. Mbezi Beach chupa zote ni za kwake. Sawa? Kawe ni za kwake, kuna mtu mwingine. Sijui Ubungo kuna mtu mwingine. Mwisho wa siku wanazikusanya zote, wanampelekea tajiri mmoja, anazi export kwenda kutengeneza preforms na vitu vingine vya plastic. Kwa hiyo tusichukulie poa nafasi yoyote. Umezungumza mkaa. Nilienda mahali nikakuta watu wana tupa takataka tu. Sina tupa takataka. Sasa huwezi kufanya chochote kwenye takataka. Sasa kuna Google unaweza ukafanyaje? Unaweza ukazitengeneza ukazikandamiza zikawa mkaa au zikawa nani? Zikawa kuni mbadala. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Zote hizo ni matatizo. Zote hizo ni matatizo. Kwa hiyo hata Gonza alipokuwa anapeleka maziwa kule, kuna mtu ana matatizo, ana kiu, anataka kupooza kiu yake na maziwa. Solve the problems. Hata udada hataki watu watembee bila nguo. Kwa hiyo ana solve problem ya watu kutembea bila nguo. Kwa hiyo tujifunze. Mimi nawashauri vijana, toka nje asubuhi au lala ukiwa umetafakari, kabla wakati unapata usingizi, tafakari matatizo manne tu kwenye jamii yako. Tafuta matatizo manne au matano, yaandike, alafu yatafutie suluhisho ambalo unapiga hela.
Umesema vizuri sana. Evelyn, tunajua unafanya kazi lakini at the same time ni mjasiriamali. Hem, tuambie unaweza kumanage vipi hivi vitu vyote?
Kwanza kabisa ni commitment. Kabisa ni commitment. Nakumbuka nilianza kushona nikiwa chuo mwaka wa 3. Kuna siku nilipewa kitenge, nikasema subiri nishone gauni, nikashona gauni. Nimefika chuo kila mmoja ananiambia nguo yako umeshona wapi? Nguo yako umeshona wapi? Nikamwambia nimeshona mwenyewe. Wakawa kama hawaamini. Nikamwambia naombeni mnipe nguo niwashonee, nipeni vitenge. Nikaona fursa kwamba watu wengi wameona Nimevaa nguo ameipenda. Kwa hiyo nikaanza kuchukua oda. Kipindi hiko nilikuwa sina cherehani. Dadangu alikuwa na cherehani Bagamoyo. Kwa hiyo weekend nilikuwa natoka chuo TIA hadi Bagamoyo. Nashona narudi na nguo. Kwa hiyo nilikuwa na zoezi la kila weekend. Naenda Bagamoyo nashona nguo narudisha. Nikaenda, nilikuwa siko serious kivile mara ya kwanza. Lakini nilipomaliza chuo nikapata kazi. Kila mtu akawa ananiuliza nguo umeshona wapi? Nikasema nilikuwa sijasimama, acha nisimame. Sikuiona fursa vizuri. Nikaiona fursa vizuri. Nikaanza kushona nikiwa niko serious kabisa, kwa kuamua, kwa uthubutu. Nimeenda baadaye nikaona kuna vitu vingine siwezi. Ikabidi niende kabisa kusoma. Nikaanza kujifunza zaidi na zaidi. Nimejifunza, nimemaliza, lakini namshukuru Mungu, yani Mungu anaendelea kunipigania. Nafanya kile kitu ambacho aliniwekea nikifanya, kwa sababu naona aliniwekea kwa sababu niliwahi kujaribu nikaacha, lakini nikaja kuendelea tena.
Okay, kwa kifupi hapa umezungumza mambo kama mawili ambayo ya muhimu, kwamba uligundua talenti yako ulionayo ukaifanyia kazi, pengine ulikuwa unaidharau, lakini ukaona kwamba kila mtu, kila unachokifanyia ambacho kimetokana na kile kitu ambayo ni ile talenti yako ya kushona, kila mtu alikuwa anakitamani, si ndio?
Ndio.
At the same time ukazungumza kitu kingine ambacho ninatamani kijana anayetufuatilia kwamba uliongeza ujuzi wa kile kitu ambacho ulikuwa una msukumo ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maneno mengine pia kijana anaweza akanafanya ili kuboresha. Kuna saa mzungumzaji alizungumza hapa kama kuthaminisha ile kitu, kuboresha.
Kukiboresha.
Yeah. Kwa hiyo kwenye hilo
Ukifanya kazi kwa ubora unajitangaza mwenyewe. Ukiboresha kile kitu unachokifanya mwenyewe unajitangaza. Lazima watu watakuja wengi kwa sababu umefanya kitu kwa ubora. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa quality na quantity.
asante sana Evelyn. Mpenzi mtazamaji wa KKKT Mbezi Beach Online TV, hakika kipindi kimekuwa kizuri, naamini umepata jambo kubwa sana la kujifunza kwenye mada hii yetu ya leo, na naamini kwamba utakomboa muda, utatumia fursa kutengeneza kipato sawa na jinsi ambavyo watu wetu hapa au ambao tulikuwa nao hapa studio wamechangia vizuri, na naamini una jambo kubwa. Ninachoweza kukuambia, kama una ndoto yako, chukua hatua, ifanyie kazi sawasawa na jinsi ambavyo wataalamu wangu hapa ambao wametoa shuhuda zao, lakini pia wamekushauri. Niwashukuru sana. Nikushukuru Evelyn kwa kushiriki pamoja na sisi hapa. Mungu akubariki sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ninamshukuru sana Mr. Mise kwa jinsi ambavyo umekuwa baraka kwetu. Mungu akubariki sana. Pia nimshukuru sana Mr. Gonza kwa kutupa maujuzi haya, na Mungu akubariki sana. Mpenzi mtazamaji, chukua hatua, yafanyie kazi ambayo umeyasikia hapa, na Mungu akubariki. Tuonane kwenye kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi Meshak, ninakushukuru sana kwa kutufuatilia. Endelea kuweka comment yako hapa. Pia niwashukuru ambao wametuwezesha, makameraman wangu, yuko Baraka Kapele, tunakushukuru sana. Ninamshukuru pia Davis Simile, ninamshukuru pia Filkas ambaye alikuwa anashughulika na mambo ya sound pamoja na uchangaji wa picha. Mungu awabariki sana kwa kazi. Tuonane kipindi kijacho siku inayofuata. Mungu awabariki.